Mbona Yesu anafanywa mbaya na si tuna celebrate?
That thing I've been asking myself, man, why are we celebrating the downfall of another man?
Yeah, because ni downfall yake, si tuna celebrate.
Not even the downfall, downfall and death, man.
And death.
That's crazy. And betrayal.
Mtu aliniuliza tu kwa hii wiki tu ya Judas, hii Judas week. Aliniuliza, was Judas wrong kufanya hivyo? Because ni yeye alikuwa na fulfill the prophecy.
Labda si ndo tulikuwa tunalala tukiwa high school, so ile yenye mwalimu alikuwa anakuambia, "You just sleep now, but in future you will not sleep, you will wake."
In future. That's always a lie.
A voter apathy now is to be expected, but I really want to see, nangoja sana kuona strategy ya ma Gen Z. Bro,
Strategy onge, strategy onge. Si ni mimi nakwambia. Kitu nimegundua na Gen Z, most of us, si kitu tunajua tu, we are singing the anthem. Ati one term, one term. We don't even know how the constitution works. We don't know how power works.
We vote in leaders so that we can get favors from them.
Yeah, I know that's the thing.
It is usually transactional. Ni kama in some way bado tu ni kama kuuza kura.
Chana nao.
Politicians are the roughest people you'll ever meet on this earth.
Tunaenda kuingia kwa ngori. Hapa tunaenda kujaa ngori sisi wote kama Wakenya.
Hapa mbele. Yeah, man. By the time Hello world, welcome to yet another episode of the Ideal Corner Podcast. This is episode 92.
92.
Naona siku hizi una keep tabs, man.
Lazima tu keep track, man.
Yeah.
Tukikaribia hapo 100, hizi lazima tu keep track.
8 more episodes to go. Crazy.
8 more.
Crazy, crazy. Yeah, so we were to have a guest, lakini sijui ametufanyia ile kitu, man. Waited for this guy the whole day.
Man, the whole day. Hey.
Bro, from 9 tumekaa tu tukingoja, haja show up, alikuwa na push push, oh, 11, oh, 4. So yeah, we've waited, but the show must go on, man.
Lazima. Kwani tuseme venye mbavu, kwani yeye ni nyang'anya nini?
Yeah, the show must go on, Buddha.
The show must go on, man.
Yeah, Watendawili are here to keep us company. So I say wasichoke choke.
Kabisa.
Yeah.
Kabisa, kabisa.
Yeah, man, it's crazy week.
Very crazy week.
Crazy weekend loading.
Yeah, it's like, hii weekend inakuja, it's loaded. Loaded with activities, yeah.
Yeah, man. Yeah. Too much activities because we are going for the Easter holidays.
Manze jo, Yesu amefanywa mbaya. I don't get it. Mbona Yesu anafanywa mbaya na si tuna celebrate?
That thing I've been asking myself, man, why are we celebrating the downfall of another man?
Yeah, because it's ni downfall yake, si tuna celebrate.
Not even the downfall, downfall and death, man.
And death.
That's crazy. And betrayal. It's a lot, man. Downfall, death, betrayal, ni vitu mob, man.
Na sisi tunachinja tu makuku.
But at the end of the day, I can ascend. So, I can ascend to heaven.
Yeah.
So it's crazy, man. But to me, kwa akili yangu, I'm asking myself, don't you think this holiday is not, Kenya is not a secular state?
Yeah, by the way, mi sina.
So why is it that when Diwali is there, we are given an holiday? Sikuwe tu kama ni Diwali, those particular people waende wa celebrate Diwali.
Waende wa celebrate Diwali.
Those who want to work to continue working.
Kama ni Easter,
Kama ni Easter, if you are Christians, go.
go for your Easter.
I don't see any business pagans enjoying Easter holiday. In fact, hao ndio enjoy hata kushinda Christian.
Hata mi sionagi haja. Kabisa, kabisa. Wanapiga sherehe. Wewe wana hata hii yenye imepita Waislamu sijui Idi.
Wanatuanga sherehe proper, yeah.
The people who celebrate it most.
Yeah. Si Eid, Eid.
Oh no.
Ilikuwa Eid. Kuna kwa na Eid and which one else?
There's Eid, there's kuna ingine though, sijui ni gani.
Bro, why am I forgetting this other one, man?
There's another one.
There's another one, not Eid. Kuna Eid.
Now this hii yenye imepita ni Eid.
Ilikuwa Eid kweli. You know, I was confusing it with Eid.
Oh, it's not, yeah, iko Eid.
Let me see, man. Acha nione yenye ilipita ilikuwa gani.
Juu the people who celebrate those holidays ni unapata sana sana ni pagans. Yao na sinia yao mbele. Unaona?
Well, hao wanadandia tu nini za wasee, man.
Wanadandia. But
Yeah, I think ni Eid. So sijui ka hii ilikuwa Eid al-Fitr, kuna Eid al-Adha. Yeah. But crazy.
Ni venye tu hizi conversations we are not ready to have as a country. Ukijaribu kusema ati mbona Diwali, mbona watu wana celebrate Diwali waachwe wa celebrate Diwali yao polepole. Easter, watu wa Easter wataanza kusema, oh, unajua unagawa nchi.
People just love off days. Tuseme tu kweli.
Yeah, and nashuku even those government officials.
It's an non-working day, man.
Exactly.
So people just, yeah, it's a holiday, let's go. Holidays like Madaraka Day, sijui gani.
Mashujaa, labor.
Those ones make sense. Hizo hata mkitaka funga the mtu hata duka zifai. Because I think during time ya Moi, duka zilikuwa zinafunguliwa.
Moi naye ilikuwa strict bana. The stories nimesikia sikia. Hey, Then hata kama unaweza fungua duka, hata kama si hata if it were not illegal, una feel too guilty kufungua hiyo duka.
But what business do you have opening your shop and yet we are celebrate our country has gained independence?
I think the reason why pia hizo holidays zimekuja zika lose their meaning, the kind of politicians tunaona. Unajua, with the time unaona, people are being celebrated, politicians who fought for this country, nini. Venye unazidi kuwa hao politicians unaona, unasema hizo masijui Madaraka Day pia si Madaraka Day, there's this ya kufuata Mashujaa Day. Unasema holidays kama hizo, why should I even celebrate them? Naona because the heroes, they were heroes, tushawa celebrate. There are no new heroes while these ones wenye wako.
Bro, and we don't have any new heroes. We don't have new heroes.
Yeah, we don't have new heroes.
In fact, we don't have heroes.
Kabisa.
Yeah, we don't have heroes because on April 1st, what happened in our Senate?
Yeah, man.
Bro, that thing was crazy.
Ah, wanasiasa pia.
That was the governor for Samburu.
Yeah, for Samburu.
And then now our leaders wamechukua sheria. Bro, man, me, I held Sifuna with high regard.
Hao ndio wamepeleka siasa hadi ndani ya Senate.
Ile si siasa, ile ni goonism. And that's why I said in our previous episode, our leaders are a reflection of us, who we are.
Yeah, by the way.
Bro, nini ilikuwa ina happen hapo?
Ah, unajua alitoka hiyo Senate, hiyo nini yao, hiyo komiti yenye alikuwa, sijui ni komiti gani, ni ya oversight.
No, was it akutoka alitoka ama? Because from the video I saw, the speaker now, the speaker issued an order to the sergeant at arms to escort the governor to the nearest police. So I don't know what business these senators had going in there. Ni kama ama ni hao ndo sergeant at arms.
Naweza shindwa, but me, I think hii kitu ni politically driven.
Me, for me, ama ilikuwa April Fool's Day.
Hakuna Fool's Day pale. Hii kitu ilikuwa politically driven.
Bro, uko sure?
Yeah. Si unajua huu governor ako side ya nini, two term. You know what akina Sifuna wanasimamia. So the fact that unajaribu kuwa like kuna hii komiti yenye Sifuna yuko, sijui ni ya oversight, sijui ni gani.
Yeah, CPAC, sijui, I think ni CPAC, yeah.
Yeah, hiyo komiti yenye Sifuna yuko ndio huu
Yenye nani ana chair, this guy Kajwang.
Kajwang.
Yeah.
Ojwang, si Kajwang.
Kajwang, ni Kajwang.
Ni Kajwang. Alikuwa ameitwa hapo. So sijui ikakuwa kuwa aje tena na already ashafika Senate but anataka kutoka. Ndio I think ilete hii commotion yote. Unaona?
But I think hiyo kitu, hizo vitu, huu msee pia ni kama alikuwa na borrow kwa script ya Sachs. Unajua ilipata ka Sachs aliitwa, he didn't, in fact ya kuitwa, kulikuwa na warrant of arrest.
Yeah.
So makarao walikuwa wanamfuata, wanamtafuta those hizo, was it the previous night? And then the guy drove himself to Senate now, which was kind of sleek enyewe.
Yeah, kitu ka. Ah, hiyo ilikuwa game pia bana.
So kufika huko aka arrange for nini? Aka arrange for, yeah, I think ni CPAC. Ni CPAC, yeah.
CPAC.
Yeah, so aka arrange for media briefing hapo to Senate. So this other guy, I think he borrowed from the script of Sachs. So yeye pia before aka show up, but pia akaorganize ka media briefing fulani tu hapo within Senate.
Oh,
So I think hiyo ndo kitu iliannoy watu. And then now I also saw a clip of nani, this guy, Governor Siaya, Orengo.
Orengo James.
Orengo was also in another committee. For him, he said, "Bana, me, I won't go against the Council of Governors and respond to your issues." But he showed up. Kushow up na alisema, "Showing up, I've showed up, but I can't go against the Council of Governors and respond to your issues." So it's crazy, man. It's crazy what we are witnessing, because now if the Senate and these governors can't seem to come into an understanding, then bro, it's going to be crazy.
Kazi yao ya oversight inaenda kuisha.
Yeah, it's going to be crazy. And I think walitoa list of 29 governors wenye wamekataa kushow up. Yeah, so those,
What does the law say? Sheria inasema nini from
no, as if you are summoned by the Senate, it's just like it's comparable to when you're summoned by the court. Yeah. So you should hold it with the seriousness it deserves, unaona? So hawa wasee walikuwa wanafaa kuappear, but hawajappear simply because they're also raising integrity questions.
Wanasema they are being extorted.
Wanasema the others, yeah, they're being extorted and stuff and stuff. And from the video I saw, man, the way kina Sifuna were acting, man, that was crazy. That was so unleader like or something, if there's a word like that.
Kunavuta mtu koti. And the governor, now shida pia inakuja the way the governor responded. After ameenda kwa ofisi yake alirespond akisema ati if the likes of kina Sifuna, if you want war, because I respect the Senate place, Just come and look for me outside. We will fight. And I was like, eh?
Those are our leaders, man. Those are our leaders, and it's crazy.
But hii kitu unajua wamelearn from who? Of course wana learn from above. Ni orders ngapi Roots ame ignore? So Sachs pia akiona anasema, "Ah, now if bosi ndi anafanya hivi, why can't I do the same?"
See, they're still a reflection of us, man.
Yeah. Juu there was no reason unaniambia polisi wameenda City Hall alafu ati wanakosa Sakaja.
No, but also ile pia ilikuwa inakaa tu movie. Because if ideally you have a warrant of arrest, mbona mnaenda kutafuta mtu kwa ofisi yake usiku?
Nashindwa. Ah, but kwani warrant, si warrant unaweza enda anytime, mama?
Kwa ofisi mbona?
Si maybe yuko hapo.
Nani, si wangempata?
Si police have, now that's the thing. Maybe maybe aliwacha simu.
Kama walikuwa sure is there, wangempata.
You remember what Sonko did to ile time Uhuru alikuwa anamtafuta? He took his phones, anakuwa na simu mingi.
Yeah.
Moja akapea jamaa akapanda nayo ndege, ingine akaweka kwa train, ingine akaweka kwa gari, and then ingine ako nayo akienda sijui alishikwa wapi, Voi ama sijui wapi. So these guys traced hizi phones. Wakaenda, shida ni alikuwa na simu moja. Alikuwa nadhani gava ijui, kumbe gava inajua ni yake, though ameregister na line ya ID ya mse mwingine nini.
Yeah.
So these people went kwa train, wakapata simu na mtu mwingine, wakangoja ule mwenye kwa ndege wakapata na mse mwingine. So maybe then hiyo ya mwisho ndio wakapata na Sonko.
Yeah.
Maybe Sachs pia alifanya the same. You know how politicians wakitafutwa.
Definitely Intel lazima watakuwa na.
You remember the thing nani said, Sifuna ile time ya maandamano, si alikuwa anaishi kwa Kibera. Yeye hawa kina Babu sijui nani. But their phones walikuwa wanaacha kwa nyumba. Do these people trace hizi phones, wanazipata ziko kwa, so they think uko kwa nyumba. Unaona? They go there wanakukosa. So I think that's what Sakaja did. Ama hii ilikuwa tu jokes walikuwa wanatuwekea kwa nini? Ni tu game fulani tulikuwa tunaonyeshwa ati you know we can arrest you if you disobey such nini, but they weren't there to arrest someone.
Wanatupatia show ya bure.
Mpaka mtu akasema Albert Ojwang posted something like kama leo, by kesho he was dead. By the end of the next day he was dead. No,
So it only means that when the government wants to find you, they will find you.
They'll find you. They will. They will. Nakumbuka hata nani akisema this guy Abel aliwahi sema we should stop blaming this Safaricom people ati wamepeana intel. First of all, hawana option. Juu sasa gava, hata kama wewe ndio Safaricom, gava kuja ukwambia tunataka info ya huyu jamaa.
Bro, also through social media and everything, we also make it easy for these guys.
Exactly. That was the second thing that even Abel said. Alisema tunaanika tu maisha everywhere.
Yeah, not even kuanika maisha. When you're installing an app, unaulizwa, hey, date of birth, year, nini. That is all information they can use.
Yeah.
When you move to a new apartment, usha snapshot, umepost.
Shajiwai. Unaona?
Yeah.
So info iko kila mahali, kila mahali. And nakumbuka hata nini? Nilikuwa naona stuff fulani, I think ni jana, ni a certain podcast. Walikuwa wanasema, do you know kwa simu, the thing that simu it can listen to you even ikiwa off. It listens location yako.
See, hence why it's as simple as kuna apps zingine ukitumia, they always tell you to allow access, the microphone to access, sijui nini, nini, nini.
Yeah.
And if you're dumb enough, you'll accept.
Plus, like the phone companies, hata ukiachana na apps, the phone companies, the phone is designed to listen to you, hata ka umeizima. That's why wali-invent hii betri haitoki. And then hiyo someone said that it's illegal. Wakasema unaona kwa hizo terms and conditions, who reads them? Nani anasomaga hizo terms and conditions?
Bro, those things are so lengthy.
Hapo kwa hizo vitu hapo ndani, you allow these people to access your phone the way they want.
Yeah. Yeah, that thing is usually lengthy, man.
And apparently they make more money selling your info than hata kuuza hii simu yenyewe. Kuuza tu hiyo information yako, kusoma pattern ya binadamu, that information is so much expensive than hata kutengeneza simu. That's how they make their money. So gava kikutaka, hawana dini mingi, wanapita tu Safaricom to cut the nini short. But if they want to, they'll get you.
But do you think gava ina track kila mtu?
Okay, si kila mtu as per se.
Kuna wengine tu bana, you are an non-factor to the government. Nyi mko tu.
Yeah. Kuna wengine you are an non-factor to the government, but so long as ushaanza kuingia kwa rada yao, they will track you. Naona. But watu wengine, no, in fact the number yenye wana track ni watu kidogo, people who they have interest with, not everyone. Plus we are in a third world country, as those people say. Maybe majuu huko US ndio kila mtu gava iko kwa rada yake, hata sema a large majority.
Yeah.
Here in Africa, most countries gava ina track very less, very few people, few number in its population actually.
And I think I'm being tracked, man.
Wewe naye simu yako inakuwa tracked, wallahi.
Yeah, I think phone yangu iko tapped, man. Juu at times I call people ina show ni kama niko Russia. My phone number yangu ni ya Russia. At times numbers zinakuwa mingi. I don't know if it's a problem that everyone occurs or a majority or a minority of people
Ami sijaonaga hiyo issue na msee. Hiyo imekuwa tu tap. They interfere with it. So sometimes maybe inasoma hizo nini, see, they can divert it to another line or whatever.
calls. Yeah, so it doesn't go directly to this guy.
Yeah.
Inapitia mahali wanasikia tunaongelea nini, they record and then, bro, and that's crazy.
Then so maybe ka kuna glitch ndio hiyo namba inatokea kwa nini yako. But usijali.
Bro, that's crazy, man. iPhone, what's happening, bana? And the way I trusted you guys.
Oh no, don't trust those people with information. Those are the
Not information, but their security wanasemanga ni top notch. So,
Yeah, by the way, hao wanasemaga ni top notch.
ingekuwa ka Tecno fulani hata hii simu labda ingekuwa ishalipuka.
But again, the government is government. Hata hiyo iPhone, si wanaenda kwa ofisi ya iPhone hapa Kenya. They talk to them, they say you are a threat and they need
So how am I a threat to government? How am I a threat to you guys? Me, I'm your guys, man.
Wakishasema, in fact they like their people.
I'm your peeps, man.
Watu wao ndio wao track sana. Watu wao, because you know a lot, that's one.
Mbona?
You can do the mom in one way or the other, that's two. So watu wao ndio hao kwa rada yao kabisa kabisa.
Bro, me, I don't have anything against the government. I'm just someone who is trying to get his life together, man. Wasinifanyie hiyo shit.
Sikufanyie kisakaja style.
Wasinifanyie kishit tu fulani hapo hivyo nichanganyikiwe.
Yeah.
Crazy, man. Yeah, tuingie wiki yako imekuwa aje? How's your week been, man?
My week has been apparently busy. Nimekuwa na mashoots tu.
Yeah.
Pana niko na backlog ingine mingi ya kuedit, hata sijui nianzie wapi. Yeah, so I think hiyo ndio most of the time on my week ni hiyo kitu ndio nimekuwa nikido.
Yeah.
Yeah.
Crazy, man. Me also.
Na homa pia ilikuja ikanishikashika, but nilideal nayo hapo hapo.
Si nikwambia ungeniambukize hizo poverty diseases. You want to give me a poverty.
Ai, okay, ilikuwa imerudi chini and then sijui ni juzi na feel tena inataka kuanza, nikasema hizi. There's a certain dawa nilipewa, sijui inaitwa Celesta, I know what.
Yeah. So last time I know works.
Hiyo pill moja tu inaiua.
But you kupatia running nose, si ndio?
Yeah. Hiyo lazima ukuwe nayo.
That's a crazy thing. Lazima ukuwe na handkerchief fulani, man.
Na mi hate sana running nose. Hey.
Bro, imagine tu uko mbele ya wasee alafu hey, man.
Heri uko. Mi nakumbuka time fulani tukiwa high school, tulikuwa class and then kukakuwa na, I think stima ilipotea, hizo fans hazifanyi. So mwalimu wetu akadai acha tuende nje, tuende tukae chini ya mti hivi. Kwa mwalimu wa geography. Tukaenda tukachill hapo and then nikakaa mbele kabisa kabisa. Now the way umejua mmekaa chini ya mti, hakuna locker, hakuna, ni tu kiti, then unaweka book hivi. Pia writing was very minimum, but you cannot one or two. Niko mbele yake hapo, amekaa hapo. Nikiinamisha tu kichwa hivi, nikaa maji inatoka tu kwa mapua. Hey, nilikuwa nasema the fuck, what's happening? Nilikuwa na homa. Ah, nitoka tu hiyo class. It was so, you are not, you are so uncomfortable, you are, kuna magonjwa zingine, but nilideal nayo.
Yeah, that's disgusting.
Mimi niko sawa sasa.
Yeah, man. Yeah, usiniambukize hizo maugonjwa. Yeah, for me, weekend, hey, busy, man. Busy week. I think jana ndo niligundua I'm really exhausted, bana. Nililala from 8 nikaamka sijui 5. Was it 5:40 or 5:30? Yeah, man. But at least exam sahii bado na relax, relax, man. A new term, tunangoja new term, but yeah, man.
Ngoja new term come through.
Crazy.
Mpush push.
Let me relax, man.
You need that once in a while. Hii story yako ya kuamka 4 a.m., hey, that's not for me.
It's very, inakuwaga interesting.
Ah, mi hata siwezi kumbuka the way 4 a.m. look like asubuhi.
Hey, that's nice for you, man. Sisi labda si ndo tulikuwa tunalala tukiwa high school, so ile yenye mwalimu alikuwa anakuambia, "You just sleep now, but in future you will not sleep, you will work."
Ah, in future. That's always a lie. By the way, walimu nao walituchocha. Walimu wamejaa na mauongo. Those people lied to us.
Yeah, then why are these rich people never sleeping, man?
These people never sleep, bana. Mtu sijui anatoka kazi sijui saa ngapi.
Mtu ana feel tu like, hey, nikipata tu lepe la usingizi, pesa yangu imenitoroka hivyo.
Teachers lied to us.
Yeah, but it's crazy, man. Me, I can't wait to be done with school, bana. Sasa nianze kufoka. But still hata nikimalizana nayo,
But the school doesn't end. School huisha hata kweli.
maybe the school of life, when you die ndo inaisha.
Hey, maybe the school of life. Because hivi utamaliza tena uanze kupursue sijui masters tena itakuwa tu a continuous thing.
Yeah. Masters 9 nimekuaga na second thoughts about it. Mi husema heri ni diversify, heri nikuwe na ma degree kadhaa.
Walai. Ma degree.
Yeah. Ama na ma certifications.
Oh.
Masters, ah, man. Siku hizi hata watu wako na masters, you can't get employed, bro.
Bana jo.
It's that bad.
But Africa is Africa. Nowadays ni unajua nani?
But having a degree and a masters ni advantage in a way. Yeah, but ni unajua nani bado.
Yeah. Sucks. Yeah, man. So tulikuwa na April Fool's Day, man. What was the most interesting post you came about for you?
Ati Trump atakuwa ati nini, niseme aje?
Guest referee.
Guest referee, exactly.
Yeah.
Ati kwa finals ya World Cup. Hiyo na ilinimaliza. Imagine hiyo scenario ati Trump ni referee kwa World Cup. The way that guy just makes decision, the way he feels. Yeah, akifeel tu wewe unafaa kuwa off the pitch, unatolewa. Unakula red card bila kula hata yellow.
Oh, unasema atakuwa off the pitch, bro. You are not supposed to be in that country.
Exactly. By the way, anaita hata ice hapo kwa field.
You are not supposed to be we hata unapati, oh, bro, ukipatiwa red card we ishia, man. What are you even doing there?
Ice wanakungoja huko nje. Hiyo kitu imenimaliza by the way.
Yeah.
Na the way hata the reason imenimaliza sana nilikuwa nadhani ni ukweli.
We naye, man. Mi hadi nikakuuliza. Mi ulinisomea hiyo post, I was like, "Ah, bro, man." Hii kitu nikakuuliza, when was that thing posted? Ukaniambia April 1st, nikajua bana.
Okay.
This was a nini.
Those people are fooling with us.
Yeah, for me kulikuwa na, I think SIE bana, guys, man, we've killed Museveni enough, man. Kuna ingine niliona ati Museveni has been flown to Nairobi, sijui is critically ill.
Oh.
Bro, to relax.
Ah, but it should happen anyway.
To relax, to relax.
Ah, that guy has been power enough, jameni. Hiyo mi hiyo rumour nikionaga ini na and again na wishigi tu ikuwe ukweli.
You should not wish for a fellow human being that, man. Me, so long as it is not our problem. But I feel like it might be our problem. Tutainherit tu kifulani.
Kifulani juu ni kama this guy of ours ana learn from the guy.
Kuna vile tu. Yeah, he's learning from that guy, yeah. So it will be crazy. But yeah, and then yenye sasa ilinibamba sana is for nani? You know Gabiro.
Yeah, mtu necessary.
Aliposta tena anataka kuwa MP wa Kisumu East.
Lakini mi ni chizi. Do you know I took that thing very serious?
Bro, ni bana nyinyi wase. So,
Mpaka ilikuwa nikuulize, sijui nimesahau aje hiyo story.
bro, me, I saw it and I was like, "Ah, if this guy has decided to take this path, well and good, man. He has the numbers. So maybe kama ni kitu ameamua anaendea, acha aende."
Ah, ah, wacha kudanganya huyu kijana. Ah, ah. Social media numbers, anaitwa je huyu jamaa wetu? Do you know Emma Jalamo person? Social media numbers sijui uko aje. Ukiwa kwa entertainment industry, stick to that. Ukijaribu politics, kitakula. This Emma Jalamo is a Luo musician wenye wamjui. Alienda kusoma MCA kwao.
Bro, usiniambia kupewa kura.
MCA kwao. Bro, jamaa alianguka, hakuja hata namba 2, sijui alikuja namba 4.
Terribly.
Kwenu. Na we ni msanii mbigi. See, that was his downfall by the way. After hiyo hajawahi heal, hajawahi rudi na ile ni nyali.
But he's still doing well in the music industry.
Okay, he's doing well, but see ile, you see before aingie hiyo story ya politics, alikuwa top game. After ameingia hiyo politics, maneno ikakuja ikakua nini nini. But sasa amejaribu jaribu kupick up. But alilearn.
Yeah.
Ask Bahati hapa. So uliona Bahati kitu ilimfanyikia?
Achana nayo sasa.
Politics na entertainment, Jalas alikuwa tu lucky juu ya baba. By the way, without baba huo jamaa angeingia hiyo bunge. Unaona?
Yeah.
So hiyo ndio kitu inaingia watu, fame kidogo unataka kuingia politics. Fame kidogo unataka kuingia politics.
Bro, nyinyi ni haters. So the guy went out ranting.
Si haters.
So akatoa clips. Unajua tu yeye na maclips zake.
Yeah.
So comment zenye watu walikuwa naweka zikafanya atoe clip sasa. Ati comedy terlang hata kocha.
Anaambiwa.
Ati I wonder why do artists finally decides to land in politics. Many gimoro itim. Mae pes content monetization biro rumo gi day one mar campaign. We don't need comedians in Kisumu East. Sorry, my brother, maybe you try elsewhere. Sasa unatafuta kuchukiwa. We Omera, fanya comedy, wewalo. Let him shave akingojea. Crazy. Crazy, crazy. So for him, he was saying he used this as a trick to see if this one term thing is something that can work. Yeah, but akasema, "Hey, wase, kumbe huku nje mna shout tu one term, lakini it's like you guys are not ready to really act."
People aren't ready to act.
Unacheki? And it's the true position. Na hiyo ndo kitu tumekuwa tukisema kweli.
Na,
You know, these guys, they're just there for the vibe. Tusidanganyane.
One time, one time, one time, but kwa ground,
Yeah, tuko kadi, yeah, tutakuwa na mabadi, muziki, nini nini.
I was telling someone, I think ni juzi.
It's just for the vibe, man.
Nikimwambia Raila lost according to the IEBC, Raila alipoteza na 200,000 votes. Hiyo ni hata kama aliibiwa, aliibiwa kwa sababu alishinda Roots na a very slight number. It was very easy to manipulate your number. That's why hata kama ni kuibiwa aliibiwa. Na kuna watu tu Nyanza 700,000 hawakupiga kura.
You, bro, unasema 700,000. How many people didn't vote? Around 8 and 8 million people, bro.
Sikia.
8 million people didn't cast their votes.
Sikia hiyo. Sikia. Alafu I was telling him hiyo baba alikuwa live. Na ndio bado hii Nyanza watu 700,000 hawakuenda kupiga kura. Now baba is not there. Niambie why mtu ataamka kwa kitanda yake asubuhi aende kwa hiyo ballot. Nyanza hizi kura tunadhani zitatoka Nyanza. Ah, mi sioni.
Tutakuwa na voter apathy ingine wazimu.
Mi sioni.
And a majority, this one I'm saying, and I don't want to lie, a majority of the people will vote from Nyanza will vote for Roots.
Roots.
That is something that hiyo hata siwezi danganya msee.
Isaida mke aenda pigie Roots na wao hiyo percentage imebaki watasema, "Ah, me I used to go and vote for baba. Baba yuko." Basi wale watu baba akisema left ni left, right ni right. Sasa baba yuko, yeye haendi kupiga kura. Na hiyo itafanyika Nyanza. A good number of voters hapa wata vote. Ngoja uone.
A voter apathy now is to be expected, but I really want to see, nangoja sana kuona strategy ya ma Gen Z. Hiyo tu ndo kitu nangoja kuona.
Actually hawana strategy. That's why those people are not even nini.
Juu even you, man, you're one of them, man. Nyinyi ndo mnafaa kutuambia strategy yenu. Kama wewe already sahii ni kama hata you are no longer part of the movement, bro.
Strategy onge, strategy onge. Si ni mimi nakwambia. Pale hakuna strategy. Juu ukiuliza okay, sasa tusimamishe candidate mmoja. Juu plan ilikuwa what if tuweke candidate and then sisi wote tu rally behind huyo candidate kama Gen Zs. Mtu akijaribu kusprout hivi vita.
Mi naona tio wanasema tio you are going to see a lot of new political parties come up. Bro, when?
When elections tuko nayo in less than 50, I think in 15 16 there.
15, is it 15 months or less?
Oh, party hata hakuna party imetolewa, there's nothing. That's why Roots, the person is not even stressed na history ya bado hajaanza campaign. That guy campaigned for how many years? Over 10, not 10, 9 or juu alianza campaign immediately nani alienda second term Uhuru, si waliingia tu ofisi hivi kama yeye ameanza campaign yake.
Yeah. Tanga tanga.
So he campaigned for five, yeah, he campaigned for 5 years. Alafu nataka kuniambia saa hii is not even campaigning. This guy is not campaigning. It's very rare usikie akiongelea hii mambo yake ya two term, ati lazima turudi kwa ofisi. Any place ameenda anajaribu kuavoid kuongea hiyo. Once in a while anaiguzia, watu wengine wanaongelea juu anajua it's a walk in the park.
Anaacha watu wengine ndo wanaongelea. Yeah. For him is not that actively talking about it.
It's a walk in the park asubuhi na mapema. Naona there's nothing Gen Zs will do. So maybe okay, Gen Z wasiwache kitu wanadu, but wa plan in their planning. In fact, the longer the plan.
Okay, fine. Even if fine, muko kadi, mtachukua kura. Who are you going to vote for?
Now that's the thing.
Who have you proposed?
Hiyo swali ukisema
Because everyone that came up in some way, you found a way to sideline them.
to push them.
Morara came up, akakuwa sidelined. Siku hizi hata bado anauza tu furniture.
But then Morara was a very good option.
That's what
Na hiyo venye alikaa hivyo, he was a very good option.
he's doing. Yeah.
But now people did what they did.
The other guy I was thinking mwenye atatokea tokea is Wanjigi. Wanjigi is still in a bunker somewhere. Amekataa kutokea.
Okay, Wanjigi, I think venye anaangalia yeye in his side, anaangalia biashara zake pia. Fighting the state ukiwa mwanabiashara kwa hiyo country inakuwaga one of the worst thing kufanya.
Bro, and then with Raila, Raila really covered a lot of people.
Exactly. Baba covered people.
Now that he's not, yeah, now that he's not there, man, people.
People, watu kaa kina SK walikuwa wanapinga they are the ones who stole Raila's votes 2007. So unakumbuka hata akisema kwa ile matanga. But he was one of the people wenye gava nini ni Raila alikuwa anakimbilia.
Yeah, he could go there personally, man.
Aambie Raila, government inanifanyia hivi, Raila steps in. Sasa is not there. Lazima waogope, unaona.
Bro, lazima uangalie biashara yako. You must learn to know which side of your bread is buttered.
Ukienda kupiga kelele huko, that's it for you. Ona kinafanyikia nani, our guy Tuju. Na amenyamaza by the way.
Ah, amekuwa akilialia. Hata leo amelialia.
Oh, hata leo amebonga.
Umse. Yeah.
Oh, ni kawaida tu ya Wakenya, ukishapiga piga kelele watu wanakuzoea.
I think for some time watu wanakuzoea, yeah. But sasa ile yake pia sasa inakaa tu movie, man. Inakaa iko scripted or something.
That thing is scripted. Na kuna hii place alikuwa analia kwa police station ile. Hapo ndio watu walisema, ah, hii kitu iko scripted hapa.
Yeah, because people are saying, man, there's word flying hapa na pale.
It seems so unreal.
People are so, I don't know the truth in this. I don't know. Siwezi sema, but kuna watu wanasema it might be Uhuru is
Who is doing that to him?
Yeah.
Why? Why should Uhuru do that to him?
See, because Tuju was more of a proxy to Uhuru. And me, the way I'm thinking maybe this land belonged to Uhuru, but he couldn't own it directly. So akasema, "Ah, this is my trustee.
Hata niweke kwake.
Wacha nimpe." But now the master has come back for his property.
It's land na hutaki kurudisha.
Na wewe umekataa kurudisha.
By the way,
To me, that's what I'm thinking. I don't know if
that's what, I mean, nashuku ni hivyo juu that's why the other day rais alikuwa anasema Tuju needs friends who wenye watanini, who will stand with him, si wenye watambetray. That's what that guy said, by the way. You know, Roots anasemaga vitu kijokes jokes hivyo, but those who know know.
So
By the way, inaweza kuwa ukweli.
Me, I'm assuming ni hivyo, but anyway, kama if you are working with someone na mkaelewana, bana bro, you know very well I can't own this thing, ama it can't be in my name, we ishikilie, when the time comes I'll come back for it.
I'll come for.
Si urudishe tu, man. What's the noise all about?
But saa zingine pia bana, unajua mali ukuwa tamu. Mali na pesa na someone gives you that and then unaangalia tena ushaika nayo. Imagine since Tuju aanze kuwa nini wa trustee wa Uhuru huko, umepewa hiyo land, umekaa nayo hata for more than 10 years, and then all of a sudden now mwenyewe anaitaka.
Sasa unajua you're no longer in power.
Now that's the thing. And he's fighting, Tuju is fighting a losing battle because hakuna mtu anaweza step in.
Yeah, so
Rais hawezi step in kwa hiyo story, Oburu hawezi step in kwa hiyo story, so he'll just lose the land anyway, unaona? So mi ningekuwa yeye na sign to off your land. Na unajua this is downfall, hii ni downfall yake, by the way. Wakishachukua hiyo land, nasikia alirudi kutangaza news, nini, KTN.
He's still doing that, ama?
Yeah, after kutoka Jubilee na siasa yote, bado anatangaza news KTN. That's his downfall. But politics ni hivyo, unatumiwa. These politicians use people. Si hiyo ni kutumiwa tu. Uhuru alimtumia.
But you learn to know your place, man. Sasa ametuweka kwa vita zingine unnecessary, if that is the case.
Yeah, if that, but kuna high possibility that is the case.
Yeah.
Very, very high possibility. You sioni mwenye anaweza chukua hiyo land hiyo design. Roots hawezi chukua hiyo land hiyo design. Itaharibu nini yake na the Luos. Wataanza kusema ati sijui no, no, no. Hawezi fanya hiyo design. Unaona? The only person mwenye anaweza chukua hiyo land, by the way, ni, and you know Uhuru knows how to hide in plain sight. Anajua hiyo kitu vizuri sana. Uwezagi jua ni yeye anafanya hizo vitu.
He's a slick guy, man.
Yeah, nyinyi mnamuonaga tu hapo. The other day amekuwa kwa matanga fulani yeye, akutana huko na Gachagua na sijui And I heard Orengo telling him that ati hao watu wenye kwa ODM wenye wanatusumbua, they are your people.
Na kina Orengo, sijui nani.
Mpaka nikashindwa they are aje sasa. Because the people Orengo anasema si ni hao kina Oburu, kina Gladys, kina hao ni watu wa Uhuru, like how? Hiyo kitu ni shida sana kuelewa.
Bana, those people should move. They should move from that ODM thing. Hiyo sasa hii hata haifai kuwa story.
Bana, juu ODM ishadai.
Man. Haifai kuwa, it shouldn't be even a story.
And I think Uhuru hata kucomment kwa hiyo stuff, by the way. Aliachana tunayo. Because it doesn't make sense. ODM died the moment Baba died. Hiyo ni kitu kiambia huku watu nje, oh, sijui anasema, oh, sijui what. But it died.
Yeah, and a lot of influencers in Kisumu sahii naona nakimbiza kimbiza kwenda kusalimia Oburu.
Oh, they want, ODM may die, but inaweza die ki, like, unajua ODM was a movement, a nationwide movement.
Movement.
So inaenda kuwa reduced to a Nyanza thing. But
It has already been reduced to a Nyanza thing.
si hata Nyanza, Luo Nyanza, to be specific. So ukitaka nini ticket ya Siaya, Kisumu, Homa Bay, if you want the ticket, lazima tu uende Likas, lazima. Lazima. Hiyo mentality by the time itatoka kwa akili ya watu hii Luo Nyanza that you can elect someone without ye kuwa na the orange ticket, it will take time. Hiyo na itachukua time kabisa. Huku kikuja bila the ODM thing,
And the way me, I was hopeful that 2027 is the year yenye tutaona a lot of independent candidates watakuwa voted in.
Sidhani. Hiyo haifanyiki sahi. Maybe 2032. Yeah. Plus this election, keep back in kwa akili, hii inataka do. Hii election inataka pesa. Unakumbuka hiyo comment umesoma yenye msee anasema, anaambia Gabiro pesa ya content creation itaisha na he is not lying.
In a one day, yeah.
Sasa we ni independent. Most independent candidates hawanaga do ukiwa keen. That's why hawajakimbilia hizo mapati nini.
So wewe utatoa wapi goons? Juu mi siwezi kuja kwa rally yako and then nipigwe na goons.
Bro, man. And someone was telling me they experienced such a situation. I think there's someone who is vying for a senatorial seat in Kisumu. And now this guy went somewhere in one of the informal settlements. So akaita wase kwa hall. So bro, umse anaongea, watu wamsikii, kelele nini nini. Kutoka tena kwa hii hall. It's a challenge, man. Magoons wamejam, wamejaa ngori mbaya.
Sasa niambie, hata kama hutaki kutumia goons, it will force you.
Yeah, so akasema, "Hey man, since na kutoka hapa lazima nitoke, let me give these people 10K." Akatoa yake 10. Eh bana, hao magoons wakaruka, "Eh buda, unataka niuliwe bana, hii ni pesa ngapi?" So they were speaking in mother tongue, of course. "Hii ni pesa ngapi bana? Mnataka vijana waniue?" Bro, that guy had to part away with 100K.
Walai.
Wallahi, ndo akatoka hapo. Na imagine hiyo hata message yenye ulikuwa unaenda Hawajasikia, wewe umewekwa tu na makelele.
Ndio hawajasikia.
Imagine such a situation, bro.
Niambie kama utahold rally ingine. Sasa hiyo wewe ni independent candidate.
Bro, hii campaign ya this time in Nyanza, if you have like 5 million yenye ama 5, sijui ka 5 is enough. I've never been a politician. I can't know.
Depends on the nini, the seat that you want.
Yeah, the seat that you're going for. If you have like 5 million, jua tu utabidi uweke 10 million ya kukuwa na magoons.
Exactly. Kazi ni any place you go. Sasa niambie hiyo ni itakuwa je? Independent candidates hakuna, wataopt wote watatoka. Ama jina itakuwa tu hapo but nothing. There's no campaign, no manifesto, no nothing. Wako tu hapo.
It will be tough, man.
And I don't know when will this change. We naye, to make it worse, Kenya tuko na hii kitu ya repetition. Ikifanyika hivi next time tunataka to copy the same thing. So 2027 inaweza kuwa chaotic, then 2032 who knows? Ikuwe hata worse. Asema wao si walitufanyia hivi 2027, tunawangoja 2032.
And that will be crazy, man.
So imagine election ikianza kuchange ikuwe hiyo design. And the president is not bold enough kusimama na juu ako na hiyo power ya kusimamisha hizi vitu.
Kukashifu, yeah, kukashifu.
Aambie tu hao wanasiasa, by the way, rally ikikuwa then utume goons. Tujue ni wewe ndio umetuma goons. Hautapenda hii country. Sasa hiyo tutakupiga kama as a state. Tuone kitu. Wakisema hivyo, by the way, story ya goons itaisha. Wewe mtu ataogopa, by the way, nitapeleka goons alafu
But unajua hiyo goonism pia, it's a business on its own, man.
Yeah, that's a business pia.
There are people who are profiting from this thing.
A lot, a lot. Wengi sana. Kwanza hiyo ndo kazi yake. Unaona? Yeye ako na groups huko. If you want people, ni yeye unamcontact. Anakuletea watu. That's a business. Yes, anakula do hapo. Unaona?
Man, tough times ahead, eh?
Tough times ahead.
Man, for me, I really pity my county, man.
Kisumu City.
Kisumu County, not city, man. Kisumu County at large.
Oh, county at large.
Because I sit back, reflect and look, bro, we lack a crop of leaders wenye wanaweza lead to. Yani, it's like Kisumu hatuna leaders, to be honest, hatuna.
Ah, Kisumu hakuna. Kisumu si wamezoea kufanya inaitwa aje, importation. To import the leaders from Nairobi ndio watu wakue nini?
Because the guys that we looked up to, man, the guys that we looked up to, hakuna wase walimentor.
Bana, sasa mi hiyo ndio kitu nashindwa. The same na the same na baba.
Hakuna wase walimentor.
Why don't you just mentor someone? The outgoing governor nani? Professor.
Professor, man. Yeah, those are the things.
Professor angetembea na msee from the hata kama ni hii term yake ya pili, angepick tu msee waanze na hiyo journey na yeye.
Yeah, man. Aanze tu kumuintroduce to
By the time sisi tunatoka, ametuachia msee.
ame transition. For me, I feel like leadership inafaa kuwa transitional. Unatoka but unaacha msee mwenye anaendeleza.
Anaendeleza kitu ulianza. Yeah.
Hata si kitu ulianza, but someone who thinks, mtu mwenye ana, bro, amebeba utu.
Like
Unacheki? Mtu ana fight for rights za common mwananchi. Mtu bana, bro, hii kitu hata imefika point yenye inanipea sleepless nights, bana.
Like Kisumu is going back to the dogs. Unakumbuka hiyo time ya nani? Siku hizi si governor anaweza mtaja, Ranguma. That guy messed up Kisumu, by the way. Hiyo time
Bro, that guy used to sleep in a hotel. Bro, I don't know for sijui ni for like, was it 2 years after he was elected?
Hmm?
Dude moved in into a hotel, one of the hotels in Kisumu, man.
Walai.
Wallahi.
So yeye anaishi tu huko.
Bro, mi nilikuwa nasikia tu bana ati Ranguma anaishi hapa. I'm like, hey.
Walai.
Bro.
No wonder that guy was just a thief.
Yani Kisumu was just, Kisumu first of all was dirty. Nakumbuka hiyo time, there's a time nimekaa home kitu kama between hii transition ya from that Ranguma person to Nyong'o professor, hiyo year ya election nini, I think nilikuwa mtaa. The difference between after nikitoka, niliacha Ranguma akiwa in power, nikakaa mtaa kitu one year, I think. Kurudi, I already nilianza kufeel the difference when professor took over.
Professor came in, yeah.
Yeah, ile chaotic Kisumu ikaanza kupotea in a way, things zikafanyika. Angalia Kisumu sahii, look at it back. Tukirudi huko, oh no, sijui tunajaribu kumake a step. Kisumu unajua ni city ina nini, sema aje, changes are being made, like not rapidly, the opposite, inakam polepole, unaona?
But then Kisumu is growing slowly.
Slow. So tukipata tena tu fala fulani, ay,
It's never rapid. Bro, man, those are 10 years wasted.
kuharibu inakuwaga very easy than kujenga. Hizi vitu prof ametengeneza over the years, it will only take those people a year or two kuharibu.
A year ni mingi. It's a matter of months.
Yeah. Utapata wameanza kuruhusu tena matrela zinarudi ndani ya tao, zile za miwa, sijui matatu zinaingia CBD.
Matatu.
Utaona, weka macho uone. Unless tupate tu mse mwingine mwenye Wenye yuko already sahi Already sahi tumezoea ile kind of politics.
But who is that person? Those are the questions I'm asking myself.
We have options, na between our options ukiwataja kama wanne already, sijui watatu, one of them is going to be the governor, one of them.
Hey man, mtu tu Mungu, God, just send us someone from above, man.
Now nah. Okay, God can send someone, but the residents hakuna. Wewe usikii ile day, kuna day natoka hapa asubuhi, the day president alikuwa na kam fika kwa ofisi ya MP.
Ile yenye ulipata amebeba wase.
Eh, hiyo time ukiwa Nairobi. Amebeba wasee bana, matatu ziko hapo asubuhi. Nilitoka hapa asubuhi, matatu zimepanga tu line hapo. Nashindwa hadi kuna mama fulani, I think alipigwaga, ule mama alipigwaga kibuye na the other woman, unakumbuka mwenye ashaletwa hapo hadi hao ndio watu wa kupiga kelele.
Yeah, ile alichapwa mafimbo.
Wamepanda, washapewa do. Niambie mtu kaa huyo, ukimwambia mi nakupea thao unanipea ID, atakataa? Mungu naye ametuma msee, atakataa? Hawezi kataa. See? Now that's the problem.
Bro, man, me, Gen Z, you still have a long way to go. If you think this guy, you're going to turn him into a one-term kind of person, tough.
Then alafu napenda kitu jamaa anafanya. You see this guy, nasahau jina yake saa zote. This guy mwenye kuna nywele mingi na anatembea kwa manini akieducate people about their rights, about the constitution. You know him?
Who's that?
Ni Gen Z tu fulani. How is he called? Though ako na nywele mingi, hajanyoa. Si rasta, ni tu nywele ameacha ikakua. Ana any place ameenda anaongea the way politicians work, the way our country is being.
Oh, this Kikuyu guy is well versed with the nini constitution.
That person. That person.
Yeah.
Unaona huo jamaa, kitu nimegundua na Gen Zs, most of us si kitu tunajua tu we are singing the anthem ati one term, one term. We don't even know how the constitution works. We don't know how power works. Juu nilikuwa nakumbuka huyo jamaa akisema at some point, kama si tungekuwa watu sharp, hata tungekuwa tunaangalia huo president, ni hii bunge tunafaa kuwa tunaangalia, because his power rests in the parliament. Hii parliament tu kana anaweza kukosa numbers kwa bunge.
Bro, those people can be bought. Mi hiyo nayo nakwambia for a fact. Hata bro, that is not the way, man.
Okay. There are some people, niambie hii example ya hii country napenda kuitumia sana sana, example South Korea. You saw what happened in South Korea? The way those MPs, kitu MPs walifanya, the president alikuwa nadhani yeye ndiye ako na power, like he's the guy. Akajaribu kupeana country sijui kwa military ama sijui ndio nini. You saw what happened? MPs walimuimpeach, sasa ako kwa jela.
Ai.
Yeah.
But ni ngori juu sasa leaders wetu unafikiria wanaweza wakipatiwa doo bana.
Now that's
Bro, cheki vile alibehave Senate. Unajua hiyo kitu nayo mimi yenyewe inaniuma.
Our nice in the na nasema, what if we sweep the bunge?
Who are you going to replace them with? That is the question.
Hatuwezi kosa candidates. Walai.
Hivyo ndo mnaanzaga. Mwezi kosa and you have 15 months to election.
Okay, each constituency ni venye sijui nitaisema aje. You know we are united as a Gen Z nationwide.
Anaitwa Ng'ang'a Muigai.
Ng'ang'a Muigai.
Nimempata, yeah.
We are united as Gen Z countrywide. But narrow down to your nini constituency.
Okay, wacha nianze na wewe. Here in Kisumu. Unavotia Kisumu ama wapi?
Ah, Kisumu.
Unavote Kisumu. Ward gani?
Kondele, of course.
Who is your MCA? Unafikiria unaweza elect nani kama MCA mwenye umeidentify?
When you identify.
Though anasemanga kura yako ni siri yako. Tuseme tu, who is your preferred candidate?
Okay, of course Swaga. Swaga, but Which is not okay, anawacha, but it's not niseme aje, it's not 100%.
Swaga anaacha kukuwa MCA. It's 100%.
Nini?
The moment tu msee amepanda podium na amesema anaenda kusimama Kisumu Central.
Anaweza rudi. Okay, me I liked him, but akitoka.
You liked him. What has he done for your constituency?
Okay, I've seen him pay fees for people. Hiyo nimeona.
That one every day, hiyo kila mtu anafanya. Bursaries zinafanywa. What else?
Nimeona akitengenezea watu stalls. Those wa Mawachiro. You know those wa Mawachiro. Amewatengenezea hizo niseme aje? Hizo
Hizi mavitu za mbao, shed za mbao.
shades za, okay, si za mbao, si hizo zao za kitambo. It's kama ukipiga kona hapo kwa roundabout immediately. There's a mama, a taxi bodaboda shed hapo kando. Umeiona?
Ile ya mbao.
Si ambao. Ni kama bati kachuma, sijui niseme aje. Ka plate. Container plate.
Na hizo shed husaidia wasee na nini? Mimi sijaelewa.
Si
Shed ndo inaweza warrant uende upigie mtu kura. But anyway, endelea.
zi. I'm just saying venye ameimprove life za watu. People like boda, what can you do to a boda boda person? Unaona? Those are the things you can do to them. So me at least nimeona akifanya 1 2 1 2 compared to Huh?
But don't you think in some way also us, we put a lot of expectations to our leaders?
How?
Yani unaenda kwa msee, unamlilia, unataka kulipia hata school fee yote ama kitu kaa hiyo. How many people do you think wanaenda kwa huyo msee?
A lot, a lot.
Vis-a-vis his salary, vis-a-vis his budget.
In fact, that's what by the way, in fact that Swaga, he used to live in Manyatta before atoke Manyatta. Alikuja hapa nini? This place, hii area yenu, before atoke move into Milimani. Hapo Manyatta, he would wake up in the morning, watu tu women and I don't know which wako hapo, hao wanangoja chai.
So at the end of the day, sisi pia huona we vote in leaders so that we can get favors from them.
Yeah, I know that's the thing.
It is usually transactional. Ni kama in some way bado tu ni kama kuuza kura. Difference yako between we mwenye umepatiana ID 1000 na huyu mwenye atakuwa anashinda naendaenda kubisha kwa huyu msee amfanyie hii moja. Kuna difference.
But the thing is, hii kitu ilikuja aje? Hapo ndio lazima ujiulize. Because tumejua watu will steal regardless, they will steal. Hata nikimpigia kura ende huko bado ataiba tu do. So why don't I go to him?
I wish I could visit places like, though US is not the best example when it comes to democracy.
Ah, US is not. Sema kina Finland, akina Ireland.
Yeah, just to go and sit and just to benchmark nione, say, is it that when they're also elected into these positions, do people still go to knock to their houses and ask for these favors?
They don't. There's a country here, nakumbuka hata Sifuna akisema na nimesikia story yake hata sana. Hata the Netherlands, tukienda mbali. Netherlands nasikia wabunge wanapiga tu lap wakienda nini? Wakienda bunge.
So ni sisi tunaweka expectations mob kwa leaders wetu.
Ni sisi tunaweka expectations huko. Na ni hao wanatufanya hivyo.
Sio wanatufanya, bro.
Look at their campaigns.
Sio wanatufanya.
Look at their campaigns. Hao watu wanasemaga watafanyia watu nini?
Oh, by the way.
Wanasemaga ni hawanaga strategy fulani ina make sense.
So our leadership, our entire leadership is built on lies.
Exactly. You lie to me,
From campaigns, from everything. Because maybe someone amechukua hata loan ndo aonyeshe hiyo flashy lifestyle. Hizo magari, wewe unaona tu maprado, you are happy. Someone is telling you, "I'm going to take care of your child sijui until when." You are happy.
Exactly. You are happy.
You don't know where that money is going to come from. Because let's not lie to each other. These people don't have that much money the way you.
Actually, hiyo kitu iliingizwa kwa akili yetu that if someone is a politician, yeye ako na do upuzi.
Wewe unafikiria ni biashara gani? Because fine, if it's me, I'm going to take care of the entire, sijui kama ni community ama village. How much money do I need to earn per month?
Aya, let me give you an example hata before tuende mbali. This guy, huyu MP wa Embakasi, Babu. Akona kitu fulani hapa, akienda any radio station, hata hii inaitwaje hii yenye iko hapa?
Lolwe.
Lolwe.
Na Mlolwe.
Na Mlolwe. Anytime amekuja, he has this thing ya kulipia watu fee. Anapata watu hapo kwa gate wamesimama wakimgoja, mtu anamwambia shida yake, he gives you money. Juzi, kitu ka last week, alikuwa Ramogi, Ramogi iko Nairobi. This guy sent hii pesa ukipiga tu hapa roughly hesabu, inafika kitu ka 500K. Niambie how much is an MP earning? Si kitu 700 ama?
Roughly there about.
Sasa
600, 700 hapo tu.
akispend 500 hiyo siku, akona kesho, akona hiyo kesho ingine, akona hii pesa yote inatoka wapi?
Na hii ni biashara gani anafanya?
That's the question. Unaona?
Bro, even if you have busy, you're doing business, business, business. Which business are you doing guaranteed That can earn you around even 10 million per month.
Per month. Wewe uko tu na pesa ya kuflash and you're a politician.
And you are a politician.
Aya, there's this day president, hiyo day president alikuja Kisumu, si walienda hadi Homa Bay there, I think the next day there was a crowd ya watu, watu walikuwa wengi, kila mtu alipewa thao na they don't care if you urudia kwa line ama kama we ni mtoto, so long as we si mtoto sana. So long those people bana spent money ni two thou, thou, thou.
But hiyo nayo ni pesa yenyu. Hiyo ni sawa hiyo. Wacha watu wachukue.
Watu wanaenda wanapiga malapu wanarudi kwa line.
Yeah, ndo nani, I think this guy, I don't want to mention his name, but he's an MP somewhere. I think anajitanga someone 001. I think aliendanga akasema during campaign ya Roots, per day he'd spend like a B. Bro, a billion is not money that you can come across easily.
Na huyo jamaa amecampaign for 5 years bana, 5 good years.
I think sasa ile intense, sasa intense, he'd spend like a B per day for presidency.
Oh, ile intense campaign ile.
Ni biashara gani mtu anafanya yenye inaweza mpa?
Aya, hata kama ni ile yake ya kuku jameni.
Bro.
B. Ah, hii kitu inafaa ichunguzwe. But till when will these people be held accountable? Hawa watu wanapitia sheria zingine za ujinga. Nasikia ati kuna law inalinda watu wakishatoka kwa ofisi.
Yes, kuna kwanga na hiyo.
Why?
Ukishakuwa president kutoka hiyo. I don't know, mi sijui, sielewi, but
Those are kind of, hizo ndio masheria zinafaa kuwa zinabadilishwa hiyo bunge. Unaona, ufai kulindwa. If you are corrupt, you are corrupt. After umetoka, hasa tukushike.
yeah, remain accountable, man. Kama if you looted a trillion in this country, you must find a way to rudisha that a trillion.
Turudishe hiyo a trillion. Hizi ni vitu wabunge they are not ready to talk about. Hata sijawahi sikia mtu akiraise ni kama hiyo.
Hawezi bana, bro. See, they think they'll be in those positions forever.
By the way. Plus anaona, ai, mi pia naweza kuwa rais, alafu hii ni inaweza ni benefit.
Juu let me ask you ukweli, where do these people get the money genuinely?
Hakuna.
Those are the questions we should be asking ourselves, man.
Hakuna. And I remember nani akiwa kwa podcast fulani, Sifuna alikuwa kwa mic check by the way, before Baba even died kitambo.
Yeah, ile ya kitambo, yeah.
Akaulizwa ati sasa kama wewe a day unatumia pesa ngapi nini? Akasema ya day.
Kasema 100K ama ilikuwa how much?
Lazima ajimana na 100K. Na of course hii 100K arudi nayo kwa nyumba. A month tuko na masiku ngapi? Na hiyo 100K ni tuseme kaa hajaenda places mingi, haja engage watu wengi, meaning ni over 100K. Hata hii 100K alipeleka tu chini.
Okay, fine, uko na law firm, uko na nini, but
Bado, bado.
the math is not mathing, man.
And it's only in Africa. Unajua huko majuu, the Western world, the richest people are businessmen. By the politician, Trump akona pesa ngapi? Trump si akona 7 billion.
But he has money, man. See, he was a business first.
Okay, he has money.
He was a businessman first.
Exactly, he was a businessman.
Yeah.
Now hata akiwa president, his worth is 7 billion.
Ilikuwa inaitwa The Apprenticeship ama nini? Alikuwa na hiyo show.
Unaona if things were to change, the people in States warudi huku na sisi wa Afrika turudi huko. Now Elon Musk would have been the president. Sahi.
For me, kitu naona, all this thing, it's leading back to recolonization.
Yeah.
We're just being recolonized. And it's so sad. And I think I'll take time and listen to nani, Julie Gichuru. Unajua Julie Gichuru?
Yeah, Julie namjua.
Yeah, man.
Huyu journalist.
She's really advocating for this recolonization thing.
But atauliwa. Atauliwa.
Fine, but the message is out there. The problem is people are not consuming, they are not taking it seriously.
You know, that's the thing. And who will act upon that? Unajua inaanza na leaders.
Our leaders can't. If we would have that strong African Union, the way Gaddafi wanted it.
Yeah, exactly. And
Because even Julie, I think I just came across some snippet. Alikuwa anajiuliza, what business do these Western countries have kuwa na bases in Africa?
By the way, wanasema
That is the first, tuanze tu hapo.
base zao zinafanya nini hapa?
That is the first red flag. You already, this is someone that akona intel sasa about that country.
Exactly.
Wakiamua kupindua serikali, unafikiria wanaweza shindwa?
Haraka faster, haiwezi washinda. Oh, that's why that guy, the first thing Traore did ni kuwatoa hiyo country.
They have intel, bro. What business do you have kukua huko?
I see.
I'll just take time, man. Even if you, hata kama wewe, man, the viewer, anyone, just take time. Follow Julie Gichuru content, man. Itakuenlighten.
And do you know, but these people, hao watu pia kupigana nao ni ngumu unless uamue kwenda the Traore way. Ile ya sasa kama mbaya mbaya. You see that guy wears combat all the time, nini nini.
Umeamua ni kaa ni vita, ni vita.
Akona security tight, bro.
Exactly, that's the only way to deal with these people. Juu ukianza kudeal now diplomatically, nilikuwa nasoma hapa the how Kenya found itself kwa kina Epstein files. There's this guy, a very close friend to Epstein. I'm forgetting the name. Ni yeye sasa ndiye alikuwa na link African leaders to Epstein. Unaona? There's a meeting they had with Amina Mohamed, allegedly. When akiwa minister.
I saw something sort of a letter kitu kaa hiyo. Yeah.
Walikuja wakakutana, and then they had a meeting in Mombasa State Lodge when Uhuru was the president. Uhuru was there. I don't know who, some leaders were there. Niambie, what were these people discussing? Wamepatikana kwa Epstein files huko. What were they discussing?
Crazy.
So kwanza kutani kitu pia si rahisi. Ukijaribu una even this Magufuli person, si alijaribu kusema the reason why, it's alleged that the reason why he died ni alijaribu kupinga the corona disease.
And then he was against also the US, man.
Yeah, alikuwa
Hey bro, he was against those policies. He was against everything, man.
that guy hata country hiyo Tanzania ukimuuliza ametoka mara ngapi, anaweza kukauntia, na yeye ni president, anaweza kuambia hata mara 5. He was not getting out of that country. Alikuwa anatuma tu watu. Wewe ukimtaka mahali anatuma msee. Uhuru was his friend. Ulimuona hata kwa nini? Kwa
But it's sad, man. We have a lot of betrayers in Africa, man.
Now that's the thing. Tuko na betray. So fight
You can be a leader who is really fighting for your people, but the people surrounding you, man, they're only a dollar away and they can.
can take you down. Which people killed nani? Anaitwa aje? Thomas Sankara.
See, yeah, that's what I'm saying. The people around you, man, they a dollar away, man.
Yeah.
Yeah, a good example is Jesus and Judas.
Jesus, exactly. Speaking of Jesus and Judas.
Jesus wanted to save the people. And then Judas comes from nowhere.
Judas akaamua.
You see the guy that I will kiss? That is the one that you should deal with.
But by the way, some mtu aliniuliza tu kwa hii wiki tu ya Judas, hii Judas week. Aliniuliza, was Judas wrong kufanya hivyo? Because ni yeye alikuwa na fulfill the prophecy. So he was used to fulfill the prophecy. So saa hii, technically speaking, is Judas in hell or in heaven? Ukiamua tu kufikiria the religious way. Because he was fulfilling the prophecy. It was prophesied that that one will happen.
But it was prophesied, yes. Someone had to do it. But one thing that people don't know ni ati you are given the will to choose between good and bad.
Okay, you are given the will to choose, sindio? If you give me the will to choose, you give me the will to choose, and you are all knowing. So what I was saying ni, imagine you give me the will to choose and you are all knowing. Oh, unajua hadi kesho, hadi next month. You know, I'll give this person the will to choose between A and B and he'll choose B. See, you already know. Technically, I'm not wrong.
See, that's your character now. But why do you allow yourself to be the one to be chosen to do that bad thing? When you are brought into this world, you were already given the will. Choose between being a good person or a bad person. Unacheki? Wewe ukaenda hii side ya kuwa bad person. In as much as you are fulfilling the prophecy, already this is your character. Wewe ni tu mtu mbaya.
You are a bad person.
Yeah, you chose. Mbona ikuwa wewe ndio ulienda ukabetray Jesus?
Yeah, but there hapo pia ukikujifikirie. Speaking of Judases, this story ya Sami Kioko. Tell me why after hiyo fight yote, sister ya Sami Kioko anatoka nje ati ana apologize to the governor.
See, bro, man, at times you have to bend. You have to bend the knee.
Hata kama ni Judas week jameni. After ndugu yake amepigwa hivyo karibu auliwe.
But are you sure his brother is not aware?
Okay. A brother might.
Are you sure?
By the way, maybe ako aware.
Yeah, maybe ni juu at the end of the day wanasema Sami Kioko, yes, he is not a director in that company. The sister ndo alikuwa director. So in as much as he's fighting, he was the financier or whatever, whatever, he should not be the voice at sasa enda amestand out ati nini nini. Hata hizo ma press briefings, not that I'm justifying ama anasema kitu yenye alifanyiwa ni sawa. It's wrong in all possible ways. But sister yake ndo ange come out aongee hizi vitu. Unacheki?
Yeah.
Yeah. Aseme yes, I'm the director, this guy. Is there a clip anywhere yenye sister yake ametokea akasema I was the director but this is the guy you financed? It is always Sami Kioko is out.
No, sidhani. Ni yeye ako hapo anapiga nduru.
Nienda anaji, yeah, unacheki. Yeah, mpaka I think wasee wamekuwa kidemonstrate juu ya hiyo story. A lot has happened, man.
But was it necessary kumpiga ile design?
Bro, never, never play with politicians, man.
Hey, politicians wachana nao.
Politicians are the roughest people you'll ever meet on this earth.
That was, I don't think Sammy Kioko will ever hold anything like that tena.
Bro, politicians. Hey, bana, inafikanga point au bora tu siwafike kwako.
And then that mama came, huo governor wa Machakos. Akasema, "You know, only God can judge me." Sijui ni aliongea ongea vitu mingi hapo.
But anyway, I can't also fault her. Let us look at things holistically.
But why don't we just pay?
In as much as irregularities happen, a lot of illegal things happen in these offices. Bro, there are a lot of pending bills. Pending bills, si Sammy Kioko peke yake wako na pending bill yake.
Watu wengi wako na deni zao.
And the people are not speaking out, bana. Me, I know someone mwenye wako na deni yake to the tune of 80 something million. Na amedecide ameacha tu hiyo pesa kando, kando. You won't chase it. He's saying if a next regime comes, labda alipwe. But as of now,
Hey. Tell me that guy ni quick Sammy Kioko wake jameni.
Sasa nasema, man. I mean,
Hii.
me, I don't know why counties ziko na hizi pending bills mingi. I know, yes, I know the reason why.
See this people,
I know some of the reasons, but bro,
but si money is being bro ama pesa ikitokea.
pesa inakam, but mi ndo question nilikuwa najiuliza. If you have a budget allocation and mumebajetia hizi ndo vitu mnaenda kufanya, hizi pending bills hutokea wapi?
Exactly. Na mko na budget already.
Mko na budget yenye ilikuwa approved na control of budget pia aka verify this is the nini, ikafika kwake aka approve.
Wizi tu. Ni wizi tu. Nothing much.
It's so sad, man. Sammy Kioko, man.
So people have been blaming the sister akisema, "By the way, you are a Judas." Tumeelewa ni Judas week, but that was not good. Hope Sammy knew.
Me, I can't blame her. Me, I can't blame her.
Hope before I end aseme apology.
Maybe aliambiwa, bana, ndo tukulipe lazima uende hapo mbele uapologize kwa governor, do 1 2 3 yari yari yara na hizo vitu zote.
Ndio today.
So you can't blame her, man. At the end of the day, the end, wanasema the end justifies the mean or it doesn't justify, whichever. But so long as I'm paid, bro,
But so long as yeye amepata pesa yake.
so long as amepata hiyo pesa yake, juu Sammy Kioko pia asikuwe mjinga sana end up hiyo pesa yenye wanapigania ndo tena itumike kumtibu.
Ndio inaenda kutumika.
That can also happen.
Because umesikia injuries ako nazo, si hizi hivi hivi.
Unacheki?
Nimesikia za sijui ya which bone imekuwa broken, sijui ya pelvic.
Yeah, that's what I'm saying. In as much as you're chasing this money, don't end up losing your life because of this money.
Because of the money.
I know frustration, unaweza kuwa frustrated, uliuza vitu, ukauza gari, ukafanya nini. But that's life. Wanasemanga, me, I'm not a religious person, but at least kuna vitu zingine pia unaweza borrow kwa Bible and all that. A man's life, there are 7 seasons of drought and 7 seasons of, yeah, you'll fall, but at the end of the day pia you'll rise.
Learn to stand up. Learn to rise by the
Yeah, usikae tu hiyo situation ndo imekulemea.
But hii story ya county governments kudeal na watu hivi, it's too much. Okay, not the same way. Hii mambo na kuwa na
No, at least Sammy should be glad yeye, he has a following, he has a voice.
akona place ya kuongea, by the way.
How many people are just seated somewhere quiet? How many people have been depressed? How many people have died, bro?
Juu tu ya nini, by the way.
Juu ya depression ya hatujalipwa.
A lot, a lot.
Yeah, so it's crazy, man. Ni mbaya hiyo design, ni mbaya.
Ni mbaya.
But by the time hii episode ina drop, at least tutakuwa tunajua winner ni nani between Mbavu na nani.
By the way, hiyo match, ay, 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 ay. A lot's going on this weekend.
Me, actually, that's what I'm looking forward to this weekend, man. That war.
Me, na nini tu Mbavu, man. Ah, Mbavu should win.
Niliona Kanyari pia alishasema yeye ni mtu wa Mbavu.
Na alishawekelea hapo, alishamwai 50K.
Kila mtu ana support Mbavu. Alimchapa 50.
Ya, alimwai tu tena cash hapo. Si ati nitawekelea kwa match sijui nini ni zi. Alimwai tu chuani yake hapo.
More wins for Mbavu, man.
Manze.
More wins for Mbavu.
That guy is winning.
Yeah.
Brands anafanya mpaka anashindwa kwani Majembe mbona party the same.
Bro, me and then nikaa bagui. Yeah, hata ikiwa kwa kibanda fulani, man, utamwona ametoka.
Yeah, but yeah.
Nimenja ngori.
Na ata advertise hiyo kibanda.
Nimenja ngori.
Muite mahali pa kutengeneza sijui sanduku za wafu atakam. Muite, alafu akona niseme aje hiyo mind ya content creator. Niliona ana advertise certain people wenye wanauza spare parts za magari. Ashasema ati hapo amekuja kuangalia spare parts juu Majembe atakuja hapo na gari. So watu watashindwa Majembe ati atakuwa driver wangu. Ile gari yangu ni yeye atakuja nayo sijui kufanya. That guy manze.
Bro, me, I really like that man's character.
And even if he doesn't win.
But now the problem is, man, sasa hapa Kisumu kila mtu anataka kuwa boxer.
Now that's the thing. See,
Bana, yani hii wote ya kina Mbavu imefanya. Bro, sahii tu vile nilikuwa naendea bag kwa ofisi, nimekutana na vijana kaa 50 bana, wanakimbia hii mlima.
wanadhani Walai. Also kila mtu anataka kuingia the boxing world.
Kila mtu anataka aingie boxing, man.
As they have thought that maybe hii ni Mbavu inaweza fufua the boxing industry.
Juu imewaka, inaweza fufua the industry.
At least watu waone hapa pia kuna kuga na do. There's a lady hapo amekuja, amekuwa kwa Obinna leo.
Inaweza ambia.
Ameongeza 1.2 M.
Yeah, kulikuwa na ule mwenye alikuwa anaongeza 1.2 na bado tena alikuwa anapeana gari.
Oh, gari gani?
Yeah. Sikuwa najua ni gari gani, but I think I came across that.
There's another one. Anapeana a Nissan
Nashuku ni huyo.
Neo. And you know hiyo anapea loser. Hiyo apei winner. Z. So that, yeah, that match whether you lose or you win, utatoka hapo na do, utatoka hapo na gari.
Si ina make sense juu already winner ako na gari. Either way you ni win-win. Ngori.
Manze jo, but me I vote for Mbavu.
Yeah, man. So tukimalizia, man, umeona history ya fuel nilikuwa na kushow, man, wameanza kuficha ficha fuel. So let's wait for 14th tuone EPRA watasema nini.
Only 14th.
Yeah, si wanaongeanga the 14th of every month ndo wanafanya assessment. But so far our dear CS for finance, Mbadi, Treasury, has said Kenya has 16 days worth of petrol stocks, 19 days for diesel, and 49 days for kerosene. Assures country of more fuel deliveries, tell motorists to avoid panic. Achani msishtuke, man, fuel iko.
16 days man, 16 days itaisha tu hapa then usikie Mi naona hapa tunaenda kuingia kwa ngori.
Lube iko. Lubricant. But itakuwa ngori hapa mbele.
Hapa tunaenda kujaa ngori sisi wote kama Wakenya.
Yeah, man. By the time tunafika next week ni ngori. Mi nilisema it's as simple as tununue mafarasi.
Ni wewe ulikuwa unaniambia ati gas siku hizi kurefill ni 3K, a 6 kg gas.
Ngori. Ngori, ni ngori, ni mbaya hiyo design.
Makaa bana. Si makaa pia inaweza pika.
Ni mbaya, but anyway, yeah, tukimalizia utaambia wase nini?
Oh no, before tumalize, do you know humans want to go back to the moon?
Bro, stop telling me those hysterical stories.
At least me there is what I'm waiting for. Unaona ile moon landing ya kwanza walisema ati evidence ilipotea. Hii ya pili there's no way evidence inaweza potea.
Itapotea, yeah.
Tunangoja kuona hiyo kama ni ukweli, kuverify hii myth ya moon landing, because a lot of people like me believe it was fake. Hata tuone hii.
Sawa.
Naona.
But ni ngori, man, mi sijui bana. Me, for me, live one day at a time.
And they wameenda hadi. Wameenda.
Kuna wase kwa moon.
Ni leo. Ni leo ndio zi, bado I think bado hawajafika. Ni leo ndio launching ilikuwa inafanyika nini?
Crazy.
6, but I think 6 ishafika huko. So hao washaishia.
All the best to them, man. Wasirudi tu na wakiwa mazombi.
Manze jo.
Would be sad. Yeah, tukimalizia.
Me I just say peace manze.
Peace, man. Live one day at a time. Hiyo ndio kitu mimi naweza ambia wasee, man.
Sema live one day at a time.
We are out. Episode.
92 wewe.